Welcome to this Saturday's edition of Scoreline. My name is Robinson Okenye. In the next 1 hour, we'll be taking a look at what is happening in the wonderful and beautiful world of sports. In a bit, I'll be speaking to Patrick Odongo. He will be telling us what to expect from Shujaa as they head to the Challenger Series. And of course, he was amongst the best players in the just concluded Safari Sevens. Aside from that, he's also been named, rather earlier in the year, he was named as one of the best players of the month. So we'll be getting into that in a bit. But I want us to begin with some football action, and Gor Mahia will be taking on Muhoroni tomorrow, and they say they are not taking off their foot from the gas pedal. Let's take a look at what to expect.
Teams ni mingi na wachezaji ni wengi, na umepata call up kwa national team si kitu rahisi. Naweza shukuru tu Mungu kwa hiyo kitu imenifanyikia. At least siku manage kufika kwa hiyo final squad, lakini najua hapo mbeleni itakuwa sawa. Kuwa unbeaten ni challenge pia. Ile kitu tunafanya ni ile hard work kwa kila mchezaji, kila mtu amejikaza, kila kitu yenye anafanya kwa kiwanja ndio anapeleka huko kwa hizo mechi zenye tunapiga.
Preparation imekuwa poa, nimetoka national team, imekuwa na good outing there. Na nimepata team iko na spirit poa. Nataka kushinda juu tumeenda mechi mingi bila kushinda, draw, and I think it's time now tunataka kurudi kwanza kushinda magame zetu.
Tumefanya maandalizi mzuri wiki hii na tunatumai ya kwamba ifikapo Jumapili tutaibuka washindi. Kwa mashabiki wetu wale wako kule Homa Bay, Gor duogo dala. Kwa hivyo mjitayarishe na muje mtupe support ile inatakikana, na sisi kama wachezaji tutajitahidi na tufanye kila tuwezalo kuhakikisha ya kwamba tumechukua alama tatu.
Well, of course, Gor Mahia will be taking on Muhoroni Youth tomorrow. We're waiting to see how they